Zahanati 12, sekondari 12 tayari. Wananchi walianzisha, mimi nimemaliza. Romeo ilikuwa ina sekondari, Mbasa ilikuwa ina sekondari, Katindiuka ilikuwa ina sekondari. Mang'ula B hapa tena, Mang'ula B wajanja wajanja wamenipa sekondari jina langu, matatizo yote ya sekondari yalikuwa ya kwangu. Hapa tumepeleka sekondari. Sanje nikamwambia diwani wa Sanje na kiongozi wa chama yuko hapa. Sanje itakuwa shule maalum ya kipekee, na kama mna eneo tunaenda nayo mpaka inakuwa college chuo. Milioni 900 imeingia pale, tumejenga mabweni, watoto wanalala pale, vitanda vingi kuliko idadi ya watoto. Sanje advance 5 na 6. Nani katembelea Sanje sekondari? Sanje sekondari nani kashafika? Nikaambiwa pale hakuna eneo, nikalipa milioni 3 tukaongeza eneo, nikawapelekea na photocopy mpya advance yetu. 5 na 6 tushajenga 5. Mtoto akisoma nje ya wilaya hii umetaka mwenyewe. Lipangalala nimekuja na hela milioni 240, tunajenga mabweni mawili ya kulala advance, shule maalum form 4 mpaka 6. Iko Lipangalala kule karibu na daraja la Magufuli kule. Nimekuja na milioni 65 za nyumba ya mwalimu pale na milioni 18 za kujenga choo na madarasa manne milioni 88. Haya madarasa ambayo tumepewa hayahesabiki na Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwa mama. Sio?
Kwa majina naitwa Twa Matumla, ni mkazi wa kijiji cha Kidatu A Michungwani.
Choo tunaenda kuona leo hii.
Mheshimiwa Mbunge, kwenye kijiji cha Kidatu A kuna changamoto kuu kabisa, naweza nikasema ni kivuko cha daraja ambacho kinaunganisha Kidatu Kati na Kidatu A. Kivuko kile wananchi kwa wakati huu wametengeneza magogo na watu wanaweza kupita pale, lakini mara ya mwisho kuna watoto wasiopungua wawili walidondokea kwenye maji na kutaka kuleta maafa makubwa. Tulifikisha taarifa wilayani, kwa bahati nzuri walitugea machuma ambayo machuma hayo tunashindwa kuyasafirisha kutoka wilayani kuyaleta pale Kidatu kwa ajili ya kutengeneza kivuko cha muda baada ya serikali kuu kuandaa bajeti ambayo yenyewe itakuja kutengeneza daraja la kudumu pale. Na kuomba Mheshimiwa Mbunge, ikiwezekana tunavyotoka hapa tupite ukaone daraja lile lilivyo, na baada ya hapo utamke neno, lakini nina imani kabisa kwa uadilifu wako daraja lile litakuwa limetoka. Hilo jambo la kwanza. Sisi kwa eneo letu tunaitika kama ni serikali za vijijini, na kama tunaitika vijijini, mpaka sasa hivi bado kuna sitofahamu ya changamoto ya umeme.
Mbele.
Hili swala la umeme linatuumiza vichwa sana sisi, hususani tulioko serikali.
Bei shilingi ngapi?
Bei mpaka sasa hivi tunalipa ile 300,000 na kitu,
Unataka sasa. Hajaje.
lakini hao watu wa TANESCO, Mheshimiwa Mbunge, walishakuja na mkuu wa wilaya pale. Mkuu wa wilaya pale aliwaambia kwamba nataka majibu ndani ya muda mfupi kujulikana mpaka sasa hivi kwamba huku ni vijijini ama ni mijini, lakini mpaka sasa hivi kuna sitofahamu ya majibu juu ya hilo.
Na mimi nilikuwepo pia.
Mheshimiwa Mbunge, mpaka sasa kuna kizungumkuti hususani kwa sisi viongozi wa serikali, tumeshawaandikisha sana wazee wetu, lakini mpaka hivi sasa nataka kusema hakuna majibu yaliyonyooka juu ya swala zima la TASAF. Naomba mheshimiwa, hebu lipokee hilo. Kama una majibu mazuri ya kuweza kutujibu wananchi tuliopo hapa, utujibu. Vinginevyo basi lichukue ukatushughulikie juu ya wazee wetu wa TASAF. Asante sana.
Asante. Maendeleo ni hatua. Mimi mwenyewe nimeshakuja barabara ya Chicago. Maana sasa hivi tumetengewa pesa kwa sababu nilikuja nikaiona. Na nilipokuja siku ile nilikuja na watu wa TARURA. Na unaona kifungu kipo kabisa inasema barabara ya Chicago wapi mpaka wapi. Pesa zimeshaongezwa. Kwa hiyo itafanyika kwa sababu kifungu kina namba. Kitakuwa kinawekewa hela kwa ya ukarabati na nini na nini. Hiyo ni hatua ya maendeleo, sio? Leo nasema hapa, nasema habari ya Kidatu A na Kidatu. Hapa kwenu Kidatu kuna vivuko vingapi? Vivuko vingapi? Ambapo mimi kama mbunge sawa, tunaweza tukapeleka mambao kwa dharura. Lakini ukweli lazima tutibu vile vitu. Mimi najua na pesa zake, na mimi nimemwambia waziri, kamtuma meneja wa TARURA wa mkoa. Mkoa na timu kutoka makao makuu imekuja, imeshafanya mchoro kila kitu. Ombi langu tuvute subira kidogo kuhusu vivuko. Kama nimesema na nimepewa pesa na mkandarasi anatafutwa, barabara zetu na vivuko vyetu vyote vimeshatangazwa katika mfumo wa NeST. NeST, fungua NeST sasa hivi hapo uone. Wanatafuta wakandarasi maeneo yote yetu tunalalamika. Serikali ni hatua. Nilisema hapo mwanzo, sio kama baba yako anaweza kupa 10,000 sasa hivi. Lakini na uhakika nimeingiza mpaka imetangazwa kwenye mfumo. Tuvute subira kwenye jambo hili. Lakini kama tunakubaliana tunataka kupeleka magogo, na mimi mbunge wenu nataka nitoe mfukoni kidogo, niko tayari. Mimi si mtoto wa kufundisha rangi. Niliwaambia kwani mimi nakula shilingi ngapi? Nakula shilingi. Wali wa buku mbili mimi nashiba. Kwa hiyo salio lingine tunachangia kwenye mambo kama haya.
Kama unataka tupeleke magogo, tupeleke mbao pale au nini kwa dharura, sawa. Lakini ukweli ni kwamba lazima tujenge vivuko vile kwa busara. Waziri Mkuu Doto Biteko ambaye ni waziri wa nishati amejibu bungeni kwamba natoa maelekezo nchi nzima, maeneo yote yenye miji yenye asili ya vijiji yafanyiwe upembuzi, yaletewe ili yapunguzwe bei. Hilo limejibiwa wapi? Bungeni. Na bunge lililopita wiki mbili hata kabla hatujarudi, nimeuliza wangapi walisikiliza. Nimesema bungeni bei ya Kidatu, zimetaja Kidatu bungeni, nimetaja na Katinyuki, nimetaja bungeni na waziri akajibu majibu yale. Hayo ndio majibu ya msingi na ya juu ya wizara. Wakishafanya tathmini ya nchi nzima, kuna maeneo yatatenguliwa bei kutoka 320,000 na ngapi kuja katika 27,000.